Mheshimiwa mbunge, kamalize yale ambayo mkuu wa mkoa hakuyasema.
Makono mwigolya wana Chato, makono mwigolya Chato. Samia Suluhu Hassan oye! Asalamu alaikum. Wangalo kawana bamayo emize seya mulembala badogo bane ale salama. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kipekee na kwa niaba ya wananchi na wananzengo wa Chato, tumefarijika sana kwa ujio wako na Mheshimiwa Rais, kwa rekodi tulizonazo hapa Chato kwenye kipindi chako cha miezi takribani 13 14 ya uongozi wako umeshakanyaga ardhi ya Chato mara 6. Ndugu zangu, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, mimi nimesimama kutoa shukrani nyingi sana za dhati, na Mheshimiwa Rais, muda ni mfupi, lakini nianze kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa upendo ulionao na dhamira yako kwa wananchi wa Chato, kwa mambo makubwa unaotufanyia kutuletea miradi ya maendeleo mengi. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, pamoja na yale niliyotaja machache, katika kipindi cha miezi takribani 13 ameeleza Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, umeleta fedha nyingi sana kwenye jimbo letu la Chato. Hapo tunapoongea fedha bilioni 22.26 umetuletea ndani ya miezi niliyotaja. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini kama haitoshi Mheshimiwa Rais, najua unaendelea kutuletea pesa nyingi. Umeleta pesa za Uviko Mheshimiwa Rais. Umetuletea bilioni 3.24. Na kwa taarifa tu kwa umati Mheshimiwa Rais, umetujengea madarasa 185 ndani ya miezi miwili. Mheshimiwa Rais, asante sana. Na katika madarasa Mheshimiwa Rais ya Uviko tumejenga shule mpya za sekondari ndani ya miezi miwili mpya 13. Haijawahi kutokea Mheshimiwa Rais. Asante sana. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, umeendelea kutuletea pesa kwa miradi ya maji. Na ndugu zangu wa Bwanga, Mheshimiwa Rais, usiwaone hivi weusi weusi, walikosa maji. Walikosa maji. Na wewe kwa huruma yako, ndugu zangu wananzengo wa Chato na Wabwanga, niwaletee taarifa. Juzi mimi nimeitwa Ikulu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kusaini mkataba wa trilioni 1.07 za miradi ya maji katika miji 28 ya nchi yetu. Na katika miradi hiyo sisi hapa Chato tunapata kata 11 ikiwemo Bwanga. Pigeni makofi mengi sana. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, tatizo hili umelitatua. Naamini utakaporudi safari nyingine huwe usiweusi utauona, watakuwa wameoga maji yako Mheshimiwa Rais vizuri sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kero ya maji wananzengo wa Bwanga kama mnavyojua imetutesa muda mrefu, tiba yake sasa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea bilioni 30 kwa ajili ya miradi ya maji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa barabara umetuletea kwenye kipindi chako bilioni 2.6. Tumelima barabara za vijijini na hapa Bwanga tuna takribani kilomita 23 za barabara za TARURA. Tunakushukuru, umetuletea pesa, tumelima barabara kilomita 5 ya kutoka hapa kwenda kituo cha afya imekamilika. Tunakushukuru sana. Na tumeshaongea na waziri anayeshughulikia masuala ya TARURA. Baada ya Bunga atatuletea pesa nyingine kwa ajili ya hapa Bwanga kilomita 18 zilizobaki. Bwana Bwanga tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa barabara ambazo zitakuja kujengwa. Mheshimiwa Rais, upande wa afya, Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miezi hii iliyotaja 13 tumejenga vituo vya afya vipya 5. Tunakushukuru sana. Tumepokea takriban bilioni 2.8 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa tuliposimama hapa Bwanga tuna kituo cha afya cha muda mrefu mlichokijenga vizuri na kinafanya kazi vizuri. Lakini kama unavyoona umati huu Mheshimiwa Rais, katika jimbo letu la Chato hapa ndio pa wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo kituo cha afya hiki Mheshimiwa Rais kwa sasa hakitoshi. Ninakushukuru kupitia waziri wa afya, tumeongea naye na tumewasilisha ombi Kwamba kituo cha afya cha Bwanga kisiwe kituo cha afya, ingawa Bwanga ni tarafa na kata, kiwe na hadhi ya kuwa hospitali ya wilaya, ingawaje ni tarafa. Mheshimiwa Rais, tumeliomba hilo ili vifaa viweze kuja kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Rais, Bwanga ina takribani ya wananzengo 42,000. Na mwezi Januari nilitembelea kwa Mheshimiwa Rais, kwa tunatembelea kuangalia kina mama wanaojifungua mwanzo na mwisho wa mwaka. Kwenye hospitali ya wilaya walijifungua watu 9 mwaka mpya, lakini kituo cha afya cha Bwanga walijifungua wakina mama 42. Unaweza ukaona mahitaji Mheshimiwa Rais. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa huruma ulionayo, najua haraka sana inakwenda kupanuliwa na kuwa hospitali ya wilaya. Hata kama Bwanga sio wilaya, lakini ile hospitali itakuwa la hadhi la wilaya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, yako mambo ya kuzungumza hapa. Naomba nizungumze jambo moja ambalo bila kukuchelewesha. Hawa wananchi walioko hapa wanakushukuru kwa mengi. Kama nilivyosema kwenye miradi mikubwa ambayo ulituahidi Mheshimiwa Rais, ulipotoa ahadi wakati ulikuja, watu walikuwa nadhani unaahidi tu, lakini ulimaanisha. Mheshimiwa Rais, kwenye stendi yetu kuu ile ya tuseme ni ya wilaya, lakini baadaye labda inaweza ikawa dechi dechi, imeletewa pesa nyingine. Sasa hivi tumepokea bilioni 11.2. Mheshimiwa Rais, ulimaanisha, tunakushukuru sana, tunaona miradi yote inatembea. Asante sana kwa huruma yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kubwa hapa sasa wananchi unaowaona hapa wengi ni wakulima na wafugaji. Wengi ni wakulima na wafugaji. Humara gishiroro ningwe bengwe ningwe. Asilimia kubwa Mheshimiwa Rais wanategemea kilimo. Lakini nianze kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais na hayati Dr. Magufuli. Kulikuwa na changamoto kubwa sana hapa. Wananchi walikuwa wakiingia kwenye msitu, wanafukuzwa, wanapigwa, lakini mmeliweka vizuri, wananchi wana amani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini nina ombi dogo ambalo umeniomba niliwasilishe kwako. Maeneo mengi waliokuwa nalima kwa nia njema tumekabidhi watu wa TFS kupanda miti. Kwa wananzengo wengi sasa hawana maeneo ya kulima mama. Sasa mimi ombi langu, na kwa sababu alishawasilisha maombi, na kwa sababu una huruma ile kamati ya mawaziri walipita, na wewe Chato unatupenda, ninajua jambo hilo waliloomba kwamba waongezewepo, ikikupendeza Mheshimiwa Rais, hata kilomita 8 au 12 kusogea kule waweze kulimapo na kupata chakula cha kujikimu. Hilo ndio ombi lao kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, labda nitangulie kutoa shukurani kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na mkuu wa mkoa, wanakusaidia sana mama. Naomba tuwapigie makofi kwa niaba yao. Lakini tuna mkurugenzi mzuri, tuna mkuu wa wilaya mzuri, tuna mwenyekiti wa kanseli mzuri, kuna madiwani wangu, madiwani wangu nyosheni mikono mama waone kabisa. Wanachapa kazi Mheshimiwa Rais. Na kuna diwani mwenyeji huyu hapa, nyosha mkono baba, Mheshimiwa Rais akuone. Asante sana. Tunafanya kazi vizuri. Nataka nikuahidi Mheshimiwa Rais, Chato hatutakutupa. Chato tutakuunga mkono. Tunakupenda, tunakutegemea, tunakuamini na tunakukubali. Mheshimiwa Rais, endelea kufanya ziara kuja hapa Chato. Na leo taarifa watazipata wananzengo. Watu wa Buseresere wameniambia muombe na mama apite hapa. Lakini niombi maybe nililete hivyo hivyo kama lilivyo utakapopata nafasi. Watu wa Mganza wameomba hivyo utakapopata nafasi. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kwa upendo wa dhati kabisa. Tunakushukuru sana, tunakuomba usonge mbele. Umetuletea fedha, umeenda Royal Tour, watalii tunawaona, umeenda kutafuta fedha na fedha tunaziona. Mama Mheshimiwa Rais, piga mguu mbele, songa mbele, tembea kifua mbele na mabega mbele. Chato tuko pamoja na wewe. Asante sana, Mungu akubariki sana. Ale salama. Asanteni sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana. Wanachato, Bwanga oye! Mbunge ameyasema yote, si ndio? Kwa hiyo sasa hamna malalamiko, mmeshasemewa, si ndio? Aya,